Ni jambo la kumshukuru Mungu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Lakini pia nichukue nafasi kuwashukuru sana akina baba wanaume kwa maandalizi mazuri mlioyafanya kwa ajili ya kuisindikiza au kuimaanisha siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Nilisema hata katika ibada ya kwanza, kwa kweli wamefanya vizuri sana. Ukiangalia umri wao na namna ambavyo wanafanya, kwa kweli wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana na Bwana wazee wangu. Mungu awabariki. Maana yake wanapomachi hapa wanapendeza kweli kweli. Ama wenzangu hamjaona? Wamependeza sana. Lakini kipekee Mwalimu Kilumile, uko wapi? Simama mtumishi wa Bwana. Na wewe tunakushukuru sana. Maana namna ulivyowafanya wazee hawa waweze kuimba hivi sio kazi ndogo sana. Umeshikisha maneno ya wimbo, si ndio, na mkongosio au sauti ya wimbo kwenye vichwa vyao na akili zao. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Sasa mimi nataka nikupe kazi nyingine, ukawafundishe na ule wimbo mkuu wa Kantate, na nitapenda kuona unapoimba ile bezi. Si unajua unapoimba na enzi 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 na enzi tupeni. Sasa besi zitatoka za wazee akina Mzee Mgole, akina Shatembo, si ndio? Na enzi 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 na enzi tupeni. Na mimi nitawasindikiza ili tuimbe wote. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaonaje sauti zikishikana za huko wazee? Sipatatikisika sana hapa. Patachimbika. Mwalimu, naomba ufundishe na huo wimbo waimbe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nilisema na ibada ya kwanza, mtu mmoja jana kaniambia, sasa mkuu wa jimbo tunaanzisha idara ya wanaume kwa ajili ya nini? Wanawake ilianzishwa idara kwa ajili ya kufuta mfumo dume, si ndio? Mfumo dume. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na watoto nao wanakosa haki zao, wananyanyaswa. Sasa wanaume, kwani kuna shida gani kwa wanaume? Jamani, wanaume kuna shida, kuna shida? Mkuu atopoa ninyi. Kuna shida, kuna shida wanaume? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaume na sisi tunanyanyaswa sasa hivi, sio mchezo. Tunahitaji na sisi tupate haki zetu. Amina jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini tumejikuta taratibu wanaume wanaachwa, wanasahaulika ama wanasahauliwa. Na wao wenyewe wameshaanza kujisikia kwamba wao si kitu na wao si chochote. Si kanisani, idara ya wanaume, wanawake, vijana. Ukienda kwenye mambo ya serikali, sijui vyama, idara ya wanaume, wanawake, watoto iko haiko kule, si ndio? Sasa wanaume hawapo, tumejikuta ghafla wameachwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeanza jamani, tumeanza na nia ya kuanza idara hii ili pia wanaume na wenyewe wajifunze, si ndio? Wajifunze wajibu wao. Nini wajibu wao kwa kanisa? Amina. Nini wajibu wao kwa familia, kwenye nyumba zao? Lakini pia nini wajibu wao kwa taifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kwa jamii pia inayowazunguka. Bwana asifiwe sana. Lakini pia itawasaidia na wao pia kujifunza namna ya kukabiliana na changamoto ambazo wanakutana nazo. Jamani, hivi wajane na wagane nani wengi? Kati ya wagane na wajane ni nani waliozidi wingi? Wamezidi wajane. Maana yake wanaume wengi wanakufa, wengine wanakufa na stress, hakuna mahali ambapo wanaweza kukaa na wakatiana moyo. Sasa wakiwa na sehemu ya kukusanyika pamoja, tukianzisha idara, na wao watakuwa na siku ya wanaume, watakusanyika, watajifunza, watatiana moyo. Amina. Siku nyingine wanaume tunaitana tu, tunachagua tu mzee Mgole, si ndio? Mzee Kadu, mnunue mbuzi. Tufike hapa basi tuburudike, tule mbuzi, si ndio jamani? Na chips mbona hawasemi ndio? Wanaume tunakunywa kahawa na mbuzi au na kitimoto, tunapeana maneno mawili matatu. Amina jamani. Tunachagua jioni mojawapo. Mama Ndiu, na nyie wanawake kama mnataka si mtakusanyika, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwapongeze na kuwashukuru sana. Lakini pia nilisema kwenye ibada ya kwanza, wao maana yake sasa wanaume hapa maana yake ni lango. Kwa nini? Kwa sababu katika dayosisi nzima ya Ruvuma usharika pekee ambao umeanza idara ya wanaume ni usharika wa Msamala. Piga makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Na mzee Makule naye amekuja kujifunza, na yeye anaenda kuanzisha idara kule Kaperunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lango. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba mjitoe na mjitume ili kwa kweli muweze kuvuma, na kwa njia ya kuvuma.